Karibu Tuzo Online.
Yes, ni dabi ya Kariakoo na kwa hivi sasa basi la klabu ya Yanga ndilo ambalo linaonekana likiwasili hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, ni kikosi cha Yanga ama ni mambo tofauti na hicho ambacho tunakiona? Basi wewe mwenyewe ushuhudie namna msafara huo. Unaona watu wanatolewa kwenye foleni ili msafara huo uweze kupita wa basi hilo la Yanga na king'ola hicho kikiwa kimetangulia. Basi lenyewe ni lile kule nyuma linakuja taratibu, lilikuwa na msafara ambao bado na shangwe la wananchi wakiamini humo ndimo ambamo makamanda wao wamo kwa ajili ya kwenda kupambana kwenye mchezo wa hii leo. Naona basi likiwa linakuja taratibu kwelikweli, wamo wachezaji ama tofauti. Naona makofi hayo, na Gamondi yumo ndani akiwa anachungulia kwa dirishani na amewapa hai wananchi ambao wanashangilia na ni wameongozana baada ya Yanga, nyuma yao wanafuata Simba hawa hapa. Unaona king'ola cha pili hicho, msafara unaofuata basi la Simba hilo hapo. Yanga ni mgeni ndiye ambaye amekuwa wa kwanza kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, na sasa hao ni Simba nao wakiwa wanapita kwenye umati kwelikweli wa mashabiki ambao bado hawajaingia ndani. Mechi ni saa 11. Unaona mashabiki baadhi ya mashabiki wa Simba wakiwa wanapiga zao shangwe, lakini pia upande huu mashabiki wa Yanga ndio wengi zaidi, ni shangwe kwa makamanda wao. Baada ya mabasi hayo ya timu zote kuingia, huku foleni bado kubwa kwelikweli, mashabiki wengi wakiwa wanahitaji kuingia ndani. Asubuhi kulikuwa kuna mvua kwa kiasi chake, kwa hivi sasa imepungua na ndio maana foleni imekuwa kubwa ya mashabiki ambao bado wanatamani kuingia ndani.